RJ the DJ amefanya interview kwenye kipindi cha The Switch cha Wasafi na kuzungumza mambo mbalimbali, na moja kati ya mazungumzo ambayo aliyaongea pale alisema kwamba anaingiza zaidi ya shilingi milioni 2 kwa siku, na anasema kwamba yeye ni moja kati ya ma DJ expensive, na anasema ni DJ namba 1 anayeongoza kwa kulipwa, ukiachana na ma DJ wengine wadogo wadogo, lakini yeye kwa sababu ni DJ mkubwa analipwa pesa nyingi zaidi, na kiasi cha shilingi milioni 2 kinaweza kuingia kwa siku. So hii imezua mjadala mzito ambao pengine unaweza kuanza kujadiliwa kutokana na kile ambacho kinazungumzwa kwa DJ kama RJ. Mtu anawezaje kuingiza shilingi milioni 2 kwa kazi ya UDJ na vitu vingine kama hivyo? Lakini kwa yeye mwenyewe ameweza kuclarify kutokana na, anasema kwamba sasa hivi anapiga shows za nje, anafanya events za nje, na kama utakuwa shahidi kwenye Wasafi Festival hakuonekana sana. Anayeonekana sana kwenye Wasafi Festival ni DJ Vasli ambaye pia ni official DJ wa Diamond. So moja kati ya proof ya kulidhihirisha hilo ni kwamba ni moja kati ya ma DJ wanaofanya kazi nje sana kwa sasa hivi, ukiachilia mbali ma DJ wengine ambao wanafanya kazi za humo humo ndani. So inawezekana ikawa ni kweli kwamba anaingiza pesa nyingi and stuff like that, kutokana na kwamba anafanya kazi na msanii mkubwa, lakini pia amekuwa mtu maarufu zaidi na anaweza kutumia upepo wa Diamond Platnumz na kufanya tours mbalimbali nje ya nchi ya Tanzania. So wewe unazungumziaje hili kwenye mazungumzo haya ambayo RJ the DJ ameyazungumza kupitia The Switch ya Wasafi FM? This is Sponsor Updates. Bye bye.